Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tunakuleteni kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho tunakiita ama kitakwenda kwa anwani ya uzuri wa maisha ya Kiislamu. Leo ndugu zangu, katika studio zetu hizi tunaye shekhe wetu Alhabibi Shekhe Abu Eid, shekhe ambaye ndugu zangu tutastafidi naye, tutapata kuchanganua baadhi ya mada mbalimbali tukiwa naye katika studio zetu hizi, na pia vile vile ndugu zangu tutakuwa na nafasi ya maswali kumuuliza shekhe miongoni mwa maswali ambayo kama tutakuwa na mada tumeiweka mbele, ikiwa mtu hajaitambua na kuielewa vizuri, basi anaweza akauliza swali, swali la mada, swali la nje ya mada, vile vile tunaruhusiwa kuuliza. Mada tuliokuwa nayo leo mezani ni furaha ya kusherehekea. Vipi Waislamu tunaweza tukasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu? Manake watu wanasherehekea miaka mpya mingi, watu wanafahamu mwaka mpya usiokuwa wa Kiislamu. Lakini leo shekhe, masikitiko makubwa tuliokuwa nayo, Waislamu wengi hawafahamu namna gani ya kusherehekea mwaka mpya wao, mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini licha kufahamu tu, kutokufahamu kusherehekea, lakini Waislamu wengi tuliokuwa nao leo hawafahamu kwamba kuna mwaka wa Kiislamu. Leo ni mwezi ngapi Kiislamu? Ni mwaka gani Kiislamu? Pia vile vile ndugu zangu, sehemu kubwa ya Waislamu hawatambui. Hivyo shekhe, mada tuliokuwa nayo leo mezani ni namna gani tutasherehekea, vipi tusherehekee mwaka mpya wa Kiislamu unapoingia. Karibu shekhe.
Shukrani sana shekhe. Kwanza nianze kwa kuwasalimia Waislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimna biha binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na ndugu zangu Waislamu, kama mlivyosikia jina la kipindi chetu ni uzuri wa Uislamu, uzuri wa maisha ya Kiislamu. Kweli jina ni zuri sana, ambalo jina hilo ni jina ambalo kwamba lina maana kubwa sana. Lina maana kubwa sana. Miongoni mwa maana zake ni kama ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yanihi ila yani. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu, miongoni mwa uzuri wa maisha ya Uislamu ni kuacha yale mtu ambayo kwamba yasomhusu, kushikamana na yale ambayo kwamba yanamhusu. Sasa katika mambo ambayo kwamba yanatuhusu sisi Waislamu ni mambo ya sherehe zetu zaidi, si zile ambazo kwamba hazituhusu sisi. Mambo ambayo kwamba yanatuhusu sisi ni haya yetu ya Kiislamu. Sasa hatushikamani nayo, tunashikamana nayo wenzetu. Mbeleni hapo tuna mwaka wetu mpya wa Kiislamu. Leo tuko ndani ya Dhulhijja mwezi 15. Lakini mbeleni hapo ikifika labda mwezi 30 au 29 mwezi ukaonekana, ikiingia tarehe 1 Muharrami ndio mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini hatuujui. Kwa sababu gani hatuujui? Kwa sababu hatukushikamana na yale ya kwetu, tumedili na mambo ya wenzetu.
Naam, tayyib.
Na ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaikamilisha hii dini, haihitaji tena mambo ya kuongezewa tena.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema maneno haya, ambayo maneno haya alikuja kuyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa, akisema al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina.
Sallallahu alaihi wasallam. Dini. Naam.
Hivi leo nimewakamilishieni dini yenu na vile vile nimewatimilizieni nini? Neema zangu, na nimeridhieni kwenu nyinyi Uislamu kwamba ndio nini? Ndio dini. Sasa mwaka mpya wa Kiislamu ni huu wa Muharrami, sio ule ambao kwamba unapatikana kwenye Januari.
Naam, tayyib.
Lakini utaona mara nyingi sisi baadhi ya Waislamu watu wanasherehekea huu mwaka mpya wa Januari, wanauacha mwaka mpya wao wa Kiislamu. Kwa hivyo hii kiujumla inakuwa ni hatari sana, na ni kwamba tunawajengea watoto wetu wakikua wanajua mwaka mpya ni ule. Lakini hebu utizama ule mwaka mpya wa dini gani? Dini ile kule.
Ni kweli kabisa.
Kwa maana hata yule mtoto naye anaona tu kumbe dini zote ni sawa tu, hakuna mbaya, hakuna nzuri, kwa sababu mbona tunasherehekea idi zao, sawa eh?
Ni kweli kabisa.
Lakini kama utampa kipaumbele cha kujua idi yake ya Kiislamu, basi hapo utakuwa umempambanua kati ya wale na hawa. Kwa hivyo idi yetu hii ina umuhimu mkubwa sana. Lakini pia kufahamu sherehe zetu za Kiislamu pia kunasaidia sana, ni katika kufahamu tarehe yetu, historia yetu, kwa sababu ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu kuna mambo mbalimbali ambayo kwamba yalianzishwa katika mwaka ule. Sasa tunaposherehekea na tukakumbushana yale mambo, tunapata kuyakumbuka na kuyafanya katika usahihi wake, ikiwemo jambo la adhana. Adhana imeanza pale,
Ya Allah.
imeanza katika mwaka mpya wa Kiislamu, ndio imeshariwa nini?
Naam, tayyib.
Adhana.
Adhana.
Unaona eh? Na mambo mbalimbali ambayo kwamba yameanzishwa katika mwaka mpya ule wa Kiislamu. Lakini pia tunapata kufahamu tarehe yetu, tarehe zetu za Kiislamu ni zipi. Kwa sababu gani? Unakuta saa nyingine mtu anakaa hafahamu tarehe zake za Kiislamu, yeye anazojua ni hizi za miladia tu, lakini hizi za Kiislamu hajui.
Ni kweli kabisa.
Ukamuuliza, bana, leo ndugu yangu niambie leo mwezi ngapi leo? Hawezi kuambia. Lakini muulize leo tarehe ngapi, mara moja.
Anafahamu.
Unaona eh? Kwa hivyo chako umekisahau, cha mwenzako unakikumbuka.
Unakikumbuka.
Anasema manishtaghala ma la yanihi yafutuhu ma yanihi, yule atakayejishughulisha na yasiyomuhusu yatampita haya yanayomuhusu.
Subhana. Yanayomhusu. Allahu akbar.
Sasa unaona, kwa sababu tu ya kujishughulisha na tarehe za wenzetu, hii ya kwetu tumeifanyaje?
Tumeisahau.
Tumeisahau.
Ni kweli kabisa.
Unaona ukweli wa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukijishughulisha na jambo ambalo kwamba halikuhusu, lazima litakufutu ili linalokuhusu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo mwaka mpya wetu wa Kiislamu unaotuhusu ni tarehe 1 ya mwezi wa Muharram. Huo ndio mwaka mpya wa Kiislamu, lakini sio ile wa tarehe 1 katika Januari.
Ya Allah.
Nadhani kwa hayo atoshe, ili nikupe nafasi kidogo shekhe wangu, kama una jambo la kuendeleza inshallah.
Naam. Ndugu zangu watazamaji, nadhani tunapata faida. Miongoni mwa faida Inawezekana Waislamu wengi shekhe hawatambui kwamba adhana asili yake, adhana imekuwaje, adhana ile sheria yake, adhana imeanza vipi, hafahamu. Lakini leo kwa ufupi, kwa maelezo haya watu wamepata kustafidi na jambo kubwa, nadhani Waislamu wamelipata. Lakini sasa tunarudi katika mfumo wa kusherehekea. Wengine wanaweza kasherehekea kwa kupiga makelele, wakasherehekea kwa kupiga vigoma, wakikimbia barabarani na wamevaa vinguo vya ovyo. Manake ni sherehe, si ndivyo bwana? Wengine wakasherehekea kwa ulevi na kunywa pombe kama tunavyofahamu miaka mpya inavyoingia hiyo isiyokuwa ya Kiislamu. Wengine wakasherehekea kwa mabaruti na mabaluni kupasua na mafataki kupasua juu. Sasa hebu tueleze namna gani sisi twaweza sherehekea sherehe ambayo ikawa ni sababu ya sisi tukasherehekea tukafurahi, lakini pia tukapata kuridhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Namna sahihi ya kusherehekea ni kusherehekea katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Ama kusherehekea katika zile furaha ambazo kwamba hazikatazwi kisheria.
Naam.
Mfano katika mambo ambayo kwamba tuweza tukayafanya katika siku ya Idi ni jambo la kukusanyika mahali ambapo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile anaswaliwa Mtume Muhammadi, pamoja na kuimba nyimbo ambazo kwamba hazina maudhui mabaya, pamoja na kupiga dufu ambazo kwamba zina murua na heshima.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Kama siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza tayari namna ya kusherehekea katika Idi za Kiislamu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Mama Aisha. Hadithi hii anaisema Mama Aisha, ipo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim.
Sahih Muslim.
Mtume aliingia kwa Mama Aisha radhiallahu anha, ilikuwa ni siku ya Idi. Alipoingia pale akakuta kuna vijakazi wawili. Wale vijakazi wakawa wanaimba na kupiga dufu na wanacheza. Mtume baada ya kuwaona akapita zake ndani, akaenda kujipumzisha kidogo. Baada ya muda kidogo akaja Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu anhu. Alipoingia akamkemea Mama Aisha, akamwambia Mama Aisha, mizmaru shaitani inda nabii, inda baiti nabii,
Sallallahu alaihi wasallam.
magoma shaitani yanafanyika mbele ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Sayyidina Abi Bakar akisema maneno yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abi Bakar, da'huma inna likulli qaumin ida, waache wao, hakika kila watu wana idi yao, wana furaha yao. Wa hadha iduna, na hii ni furaha, ni ndio idi yetu.
Masha.
Kwa hivyo Mtume akatufunza kwamba kumbe tuweza kusherehekea kwa kupiga dufu na nyimbo na mingineyo ambayo kwamba hayaingii katika yale mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Bali utakaposherehekea mfano kwa mambo ambayo kwamba ni ya haramu kama vile miziki, kama vile maswala ya kunywa pombe, vurugu, hivi vyote hivi utaingia ile man asallaha fi yaumil idi fakaannama aswahu fi yaumil waid.
Waid. Naam, tayyib. Naam, ndugu zangu, nadhani tunapata kustafidi na kupata faida kubwa juu ya jambo letu hili ama kipindi chetu hichi, uzuri wa maisha ya Kiislamu. Na haya ndiyo maisha ambayo yanaelezwa. Miongoni mwa maisha ya Kiislamu ama maisha ya mwanadamu kwa ujumla, kunazo nyakati za furaha. Namna gani tufurahi? Namna gani tufurahi? Furaha ambayo ndani yetu sisi itatupa faida, tutafurahika. Lakini vile vile katika furaha yetu, ndugu zangu, tutapata sisi ima thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hatutafurahi Mpaka kiasi ambacho tutamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, yatoshe haya, lakini vile vile tunakaribisha nafasi ya maswali. Mtatuandikia katika akaunti yetu ambayo inapatikana YouTube, ABUIDI Fundi. Pale mtakutana na kipindi chetu hichi tukikiendesha, mtaandika pale maswali yenu ambayo yanakutatizeni juu ya jambo hili
la furaha na juu ya haya yaliyoelezwa na shekhe wetu. Ndugu zangu, tunakualikeni, tutakuwa tukirusha matangazo yetu haya mara kwa mara na kupata kudadavua mambo mengi ambayo yamehusisha maisha ya Kiislamu ama yamemhusisha Muislamu na maisha yake yote yalivyo. Ila liqa wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.